Ambayo ni haki yake. Tuko katika nchi huru, nchi ambayo inaheshimu watu na inaheshimu utawala bora. Hatuwezi kuimba utawala bora kwa maneno, tunataka tutekeleze kwa vitendo. Kuanzia leo na kuagiza, pita kiongozi wangu, naagiza kuanzia leo, na huyu akiwa msaidizi wa usimamizi wa vizazi na vifo, vyeti vyote sitaki kusikia sijui kina kasoro, sijui kakosea, muda aliozaliwa umechelewa, sijui hiki kina hivi. Nataka huduma hizi zitolewe katika wilaya zenu mnazotokea. Sitaki kuona watu wakija kusumbuliwa hapa. Na nawaagiza hawa ambao wanasimamia vitambulisho katika mawilaya, ninachotaka kukiona mimi, mkienda huko mkisumbuliwa, tafadhalini njoni wizarani na hatua zitachukuliwa. Njoni afisi ya Rais, tawala za mikoa, idara maalum za SMZ. Hakuna cha foleni, mkifika semeni tutaka kumuona waziri basi. Nawapa namba yangu ya simu hapa leo. Tumeelewana? Naagiza, nasema tena, nawaagiza mkapate huduma hii ndani ya wilaya zenu, na akitokea mtendaji yoyote akakataa kutii agizo hili, wasilieni na mimi kama waziri mwenye dhamana. Wala njoo kesho, sijui njoo kesho kutwa. Tunataka mambo haya yafike mwisho. Nisikilizeni, nisikilizeni wananchi, nisikilizeni. Vyeti ni haki yenu. Vitambulisho vya Mzanzibari ni haki yenu. Masuala na masheha, ndio maana nasema hivi, hao masheha na wao na waagiza, watasikia kupitia vyombo vya habari, na wao na waagiza masuala ya kuwanyanyasa wananchi kwenye jambo ambalo ni haki yao na ni huduma wanayoitaka lifike mwisho. Ikitokea, narudia kusema, nikipata malalamiko sheha anawanyanyasa wananchi, sheha ahesabu siku ya pili hana kazi. Hili nataka tuwekane sawa. Sisi hatujihudumii, sisi tunahudumia watu. Wananchi ni nyinyi. Tafsiri ya wananchi ni wenye nchi yao, wenye nchi ni nyinyi. Haiwezekani madhila haya yakaendelea. Lazima ifike basi. Kuna Mungu, lazima tumuogope Mungu. Leo unawachukua watu wananchi unaweka chini kama wanataka kuuzwa. Nimesema, nasema tena, wananchi poleni sana, najua mmechoka, ni mambo yamefanyika kwa muda mrefu. Nimesema kwamba tuseme enough is enough, imetosha na basi. Hawa wanataka kwenda kutafuta shughuli za kujenga uchumi wa nchi yetu, unamuweka kwa cheti cha kuzaliwa. Naziagiza ni msaidizi mkurugenzi, namuagiza na huyo bosi wako katibu mtendaji, sikutaka kumpa taarifa maksudi na taarifa hizi azipate kuanzia sasa. Tena naagiza hili kuanzia Jumatano, huduma zote hizi zitolewe ndani ya mawilaya bila kujali sijui kachelewa kuzaliwa, kawahi kuzaliwa, cheti akipate wilayani. Na tena marufuku na marufuku kujihusisha kwa kutoa rushwa hata ya shilingi moja. Na kama kuna mtu bila kujali cheo chake anajihusisha na vitendo hivyo, tafadhalini nawapa namba 2, ripotini, nitaimaliza hiyo na nitawapa na nyingine. Mkiona kwa bahati mbaya binadamu mmepiga sikupokea, wizarani kwangu hakuna ulinzi, hakuna itifaki, hakuna kuzuiwa. Mzee wangu ni kutoe hofu, njoo ukisifika sema nataka kumuona waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa. Umemaliza. Ni Vuga hapa karibu na ofisi ya makamo wa pili.
Atakaye kubabaisha na pale wizarani hakuna binadamu mbora kwetu ni Mungu. Lazima tuzisimamie sheria tulizojiwekea kwa ajili ya kuwatumikia watu. Tunataka tutoke huko, kila mtu analalamika, kila mtu analia. Haiwezekani sote tukawa walalamishi, wengine tuna uwezo wa kufanya maamuzi. Maamuzi yetu ni kwamba watu wahudumiwe. Asiyekuwa tayari kufanya shughuli hii atuachie kazi yetu akafanye kazi nyingine. Huo ndio ukweli. Niseme poleni sana, niombe sana, poleni sana. Na katika hili binafsi kwa niaba ya serikali tunawaomba radhi sana, lakini nataka niwahakikishie leo kwenye eneo hili la swala la vyeti natamka wazi kwamba linafika mwisho. Baada ya kusema hayo, haishii hivi na kuagiza, toa watendaji wako ndani waliokuwemo waje wakusanye dokumenti za watu. Baada ya nusu saa sitaki kuona mtu hapa. Sitaki kuona mtu hapa. Tusikilizane. Tumeelewana? Baada ya kusema hayo, niseme niwatakie kila laheri. Mwenyezi Mungu atuongoze kuyasimamia haya. Baada ya kusema hayo, asanteni sana na kuagiza